DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari wake. Wanajeshi wa Urusi zaidi ya 5,000 wamezingirwa katika mji wa Ukraine wa Liman. Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Ulaya walaani mapinduzi nchini Burkina Faso. Na kimbunga Ian chasababisha vifo vya watu 30 nchini Marekani. Habari kamili. Kiev. Mamlaka za Ukraine zimefahamisha leo kuwa zimewazingira wanajeshi takriban 5,000 wa Urusi katika mji wa Liman huko Donetsk, ukiwa ni moja mwa maeneo manne yaliyonyakuliwa rasmi na Vladimir Putin hapo jana. Urusi huutumia mji wa Liman kama eneo kuu la uratibu na usafirishaji. Kiongozi wa Donetsk anayeungwa mkono na ikulu ya Kremlin amesema kuwa wanajeshi wa Urusi na washirika wao wanaishikilia Liman kwa nguvu zao za mwisho. Maeneo manne yaliyonyakuliwa kinyume cha sheria yanaunda ukanda muhimu kati ya Urusi na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Moscow mnamo mwaka 2014. Wakati hayo yakiarifiwa, gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema vikosi vya Urusi viliushambulia leo msafara wa kuhamisha raia huko Kupiansk, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kuua watu wapatao 20. Washington. Benki ya Dunia imetangaza dola milioni 530 kama ufadhili wa ziada kwa Ukraine ili kuiwezesha kukidhi mahitaji ya dharura yanayotokana na uvamizi wa Urusi. Katika taarifa yake jana, Benki ya Dunia ilisema msaada huo ni mkopo mpya uliotolewa kwa dhamana ya Uingereza na Denmark. Makadirio ya Benki ya Dunia kwa gharama za kuijenga upya Ukraine na kufufua uchumi wake yamefikia dola bilioni 100 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo, kiwango kinachotarajiwa kuongezeka wakati vita vikiendelea. Benki hiyo ilisema tayari imekusanya dola bilioni 13 za ufadhili wa dharura kwa Ukraine, huku dola bilioni 11 zikiwa tayari zimekwisha tolewa. Jana bunge la Marekani liliidhinisha kifurushi kipya cha msaada cha dola bilioni 12.3 kwa Ukraine, ikijumuisha dola bilioni 3.7 za zana za kijeshi. Addis Ababa. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amelaani mapinduzi ya nchini Burkina Faso ambayo amesema yamekiuka katiba. Umoja wa Ulaya umelaani pia mapinduzi hayo ambayo ni ya pili kushuhudiwa mwaka huu, huku Josep Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo, akisema mapinduzi hayo yanaweka hatarini juhudi za kusimamia mabadiliko. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imekemea mapinduzi hayo kwa maneno makali na kuyaita kuwa ni unyakuzi usiofaa wa mamlaka, wakati ambapo hatua zilikuwa zimepigwa kwa ajili ya kurejeshwa kwa utaratibu wa katiba ifikapo Julai mosi mwaka 2024. Usiku wa kuamkia leo, maafisa wa kijeshi walimuondoa madarakani kiongozi wa kijeshi Paul Henri Sandaogo Damiba na kumteua Kapteni Ibrahim Traore kama kiongozi mpya wa nchi hiyo. Milio ya risasi imeendelea kusikika leo katika mji mkuu Ouagadougou. Charleston. Watu wasiopungua 30 wamekufa nchini Marekani kufuatia kimbunga Ian kilichoikumba pwani ya Carolina Kusini. Vikosi vya uokoaji vinaendelea kuwasaka manusura wakati kimbunga hicho kikitarajiwa kuelekea eneo la kusini mwa mkoa wa Virginia. Kimbunga hicho ambacho kinatazamiwa kuwa kikali zaidi kushuhudiwa nchini humo kilianza wiki hii magharibi mwa Cuba na kutua hadi Florida ambako kilisababisha pia uharibifu mkubwa. Kulingana na kampuni ya makadirio ya maafa ya Karen Clark, huenda kimbunga Ian kimesababisha uharibifu nchini Marekani unaokadiriwa kufikia dola bilioni 100. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Tehran. Watu 19 wakiwemo polisi watatu wameuawa baada ya waasi wenye silaha kukishambulia kituo cha polisi katika mji wa Zahedan kusini mashariki mwa Iran. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo. Haijabainika wazi ikiwa shambulio hilo linahusiana na maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali ya Iran baada ya kifo cha mwanamke wa Kikurdi Mahsa Amini aliyefariki baada ya kukamatwa na polisi wa kulinda maadili. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limefahamisha leo kuwa watu 52 ndio wamekwisha fariki katika makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama tangu kuanza kwa maandamano hayo Septemba 17. Bukavu. Askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa maarufu kama MONUSCO ameuawa katika ghasia za hivi punde mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Twirwaneho walifanya shambulio hilo usiku wa kuamkia leo katika eneo la Minembwe mkoani Kivu Kusini. MONUSCO imekumbushia kuwa mashambulizi dhidi ya walinda amani yanaweza kuhukumiwa kama uhalifu wa kivita, huku ikitoa wito kwa mamlaka za Kongo kuwawajibisha wahusika. Raia wengi wa Kongo wanaituhumu MONUSCO kwa kutowajibika ipasavyo katika kukabiliana na makundi ya waasi wenye silaha. Hayo yanajiri baada ya mkuu wa MONUSCO Bintou Keita kusema wako tayari kushirikiana na serikali ya Kongo ili kuongeza kasi katika harakati za kuviondoa vikosi hivyo nchini humo. Cairo. Guinea imepokonywa uwenyeji wa kuandaa michuano ya fainali za mataifa ya Afrika ya mwaka 2025. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, Guinea imekosa nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo kwa sababu miundombinu bado haijawa tayari. Akizungumza na waandishi wa habari, Motsepe amesema mchakato wa kuruhusu zabuni kwa nchi zinazotarajia kuwa mwenyeji wa michuano hiyo utaanza hivi karibuni. Hatua hii ni pigo kubwa kwa Guinea wakati Kanali Mamadi Doumbouya ambaye aliingia madarakani baada ya mapinduzi ya mwezi Septemba mwaka jana alikuwa ameelezea nia yake thabiti ya kujitolea kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.